Mimi kwa majina naitwa ORIA TIBIM,
Senator wa Siaya.
Senator wa Siaya County coming 2027. Manake hata saa hii venye tunaongea Oburu hayuko mahali pazuri.
Piga Ruto, piga Ruto.
Kuna siasa inapigwa hapa na hii siasa itafanya watu wabadilishe akili yao hapa, sikudanganyi.
Hapana, siwache jamaa.
So mimi ningependa kusema hivi, mtu wa Western kuingia hapa kusema ya kwamba watu wa ODM ni majambazi, then anafanya nini? Anasafisha watu wao. My friend, hiyo siasa ni unapiga hapa bana, nataka kukwambia kama muna believe sana ya kwamba huyu Edwin Sifuna ako na kitu kwa ODM, kuna kitu amebebea ODM, then Sifuna atoke kwa ODM, then asimame kama Sifuna. Hiyo ndio kitu sisi tunasema. Hamuwezi dharau party yenye melea mtoto wenu, then sasa unakuja hapa mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu anasumbuliwa. Nani anasumbua Edwin Sifuna? Sifuna ni Raila. Na Sifuna hawezi ongea kitu yenye iendani na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amesaidia Sifuna akachaguliwa 2 times. Then mnaleta matako zenu mnaanza kudharau ODM hapa. My friend, watu waheshimiane. Yes, hata kama nilitoka huko, lakini mimi hata baba yako akitoka kukuchapa na uone mtu anapiga baba yako pale, utageuka mwendazimu. Utang'ang'ana na huyu mtu kweli kweli. So watu waheshimiane. Na hapo watu wataenda vizuri. Lakini ukikuja hapa unataka kudharau Raila Amolo Odinga, mtu amewalelea mtoto wakina Mudavadi, wakina Wetangula walikuwa kuku confused, lakini Raila Amolo Odinga ndiye amewalea kisiasa. Munafaa ku appreciate Raila Amolo Odinga. Musikuwe mkidharau Raila Amolo Odinga kila mara hapa. Raila Amolo Odinga lazima aheshimiwe hapa kwa hii ground, lazima aheshimiwe. Hata kama hutaki mtu, usikuja hapa unaleta, unaanza dharau, unaanza kushow madharau kwa Raila Amolo Odinga. Waluo nao wametusaidia na nini? Hakuna. Kukula tu, kukula tu. Akili pia hakuna. Waluo wamekuwa tu wakikula chakula ya ODM. Wamesaidia ODM na nini? So lazima watu waheshimiane. So nikienda kwa madingine, nataka kusema hivi ya kwamba Uhuru Kenyatta kuenda State House, wewe kama Mkenya inakusumbulia nini? Wachana nao watu bwana. Hiyo si ligi yetu.
Alienda kusupport Matiang'i.
Hiyo sio ligi yetu. Alienda kuangalia nani?
Matiang'i.
Kuangalia Bene Ruto anafanya kazi. Anaenda kuangalia Ruto Bene State House ni safi. Au watu waliagree ya kwamba Uhuru 10, Ruto 10. Wewe uko hapa unapiga nge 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 nge. My friend, au ni marafiki. So wewe kama mwananchi, nataka kukwambia hivi. Wewe kama hutaki Uhuru Kenyatta, enda kwenu ama jinyonge. Sasa hakuna kubembelezana. Uhuru Kenyatta sio shida ile tuko nayo. Alimaliza akaenda. Ona sasa hivi ni amenona na wewe umekonda hata sindano uko at least. Muangalie siasa ile tunapiga hapa. Uhuru na Ruto ni kitu kimoja. Na Raila Amolo Odinga kitu kimoja. Gachagua ndiye akionwa State House ndiye anaweza tolewa mbio. Unaona? Lakini hao wengine wakienda, hata saa hii Raila muke aseme kesho anataka kuenda State House, atafunguliwa gate na apigiwe salute. Wewe enda Al-Shabaab. Mbom tia unatolewa hapo. So State House ya maskini yako. State House ni watu wako na pesa. Na sisi kama youth, mavijana 2027 tujipange. Kama umejua tu vizuri ule mbunge wako hajafanya kazi, then wewe kama mwananchi uko na right ya kumpigia vote out, atoke aende nyumbani. Kama Sifuna unaona hajafanya kazi kama senator, uko na right ya kumtoa. Na Waluya mnadanganya Sifuna eti hakuna watu confuse kama lawyer. Ati munaambia Sifuna ati toka mtoto wetu kuja, atakuja wapi? Kwa Mudavadi ama kwa Wetangula? Au atakuja wapi? Ama atakuja Waluya wapendani. Ukiona Peter Salasya apendi Natembeya. Ukiona Mudavadi sasa ndio ng'ombe confuse Mr. Vega. Sasa watu mwache kudanganya Sifuna. Raila Amolo Odinga ndiye amelea Sifuna, Raila Amolo Odinga ndiye amejenga Sifuna. Siasa yenye mnapiga hapa ikuwe siasa straight. Sisi watu, mimi si watu wa ODM. Sisi kama wana Kenya tunapenda Raila Amolo Odinga kwa sababu tumejua mahali ametutoa.